Ukifa kinachoangaliwa sio kiwiliwili. Allah hana shida na kiwiliwili chako, wala ana shida na koti lako na kilemba. Allah anautazama huo moyo, hiyo folder yako, hiyo memory card yako, moyo. Je, umeijaza miziki humo ndani na wizi na uongo, au umejaza matiri ya Qur'an na Sunna? Huo moyo. Na alhamdulillah, chombo cha kufungulia hivi memory card kwa Allah, ya alhamdulillah, yeye mwenyewe Jalla Jalalu anajua. Zenye kutu hakuna kadi era kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wako ataufungua na ataona miziki yote ambayo imekuwa dhabt. Na ukitaka ujue yapo hayo na una memory card, hebu anza kuangalia miziki ambayo umehifadhishwa na sheitani. Unaweza kufuta. Kuna mamiziki tukiyataja au mpaka mimi mzungumzaji, la haula wala quwata illa billah, haijafutika kwa sababu tumekaa mazingira ya kishirikina, tumekaa karibu na mabaa, karibu na mamiziki, madisco. Kwa hiyo miziki inaingia tu, na wewe ukinogewa unaunganisha, unaimba huko huko, inaenda inakaa kwenye folder. Siku ya Kiyama Allah anafungua na kuuliza, nini hiki? Sijui utasemaje. Hebu tudhibiti mapema sana, na hatuwezi kudhibiti isipokuwa kwa kusoma Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anastahili kuabudiwa, ndio anastahili kufanyiwa kila jambo. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la ibada. Al-Hayyul Qayyum, yeye ndio ana uhai. Al-Qayyum ndio amesimamia kila kitu unachokiona wewe, kila kitu kimesimamiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Hayyu, mwenye uhai, na asili ya uhai ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimepewa kidogo, amenipa uhai sijui wa miaka mingapi, Allahu aalam, lakini tutapigia mfano kwa waliopita. Kuna watu walipewa uhai wa miaka 60, ikifika miaka 60 kwisha, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa uhai wa miaka 63 basi, kwa hesabu ya adada sinina wal hisab, hesabu ya miezi, miaka 63 uhai kapewa. Ulipofika umeisha basi, kama vile wanavyozungumza kwenye vocha. Kwa hiyo na kila mmoja wetu Allah amempa na kanyamaza, akukwambia nimekupa kiasi gani, ili ujue usio kafanya uharibifu mkubwa. Maana ungepewa uhai na unajua mimi katika ardhi hii nitakaa miaka 60, bila shaka fujo zako wewe tungeziona na usingeuawa, kwa sababu unajua miaka 60 Allah amekwambia na unaamini miaka 60 taishi. Bila shaka hii miaka 20, 25 hauwezi kuja msikitini. Wewe ni kuchinja, nyonga, piga, chukua gari, nyang'anya, hauwezi, nani atakuua? Una miaka 60 ya uhai, unaingia katikati ya watu milioni, wewe unapanga block kama wanavyotudanganya kwenye mamovie haya mafilamu ya kina Chuck Norris, si Van Damme, uongo mtupu. Eti mtu mmoja wanajeshi karibia 200,000 anawamaliza, yeye ndio star, si ndio uongo? Na Waislamu watoa macho yao ambao wanatazama Qur'ani, wanaangalia uongo na khadaza namna ile. Mtu mmoja leo amekatwa kidole, kesho kutwa anakuja kwenye filamu nyingine kidole kizima. Vidole vinaota jamani. Vidole vyote amekitoa wapi? Ndio uongo. Kwa hiyo ukishuhudia uongo na wewe utakuwa ni muongo. Allah asema wakun ma sadiqin, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wakunu ma sadiqin. Kwa hiyo mtu mkweli huwezi kumkuta kwenye udaku wa namna hiyo, anajiepusha na anajiweka mbali kabisa, muumini wa kweli. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia hivyo. Kuna watu wamepewa umri wa miaka 63, wengine wamepewa umri kidogo. Lau kama Allah angetueleza kwamba wewe utachukua miaka 60, bila shaka ungefanya ufisadi katika ardhi hii na wala usingekuwa na shaka. Unajua miaka 60 ikifika, mwaka leo 59 unategea, wengine mpaka miezi 6 angekuwa anavuta, wengine mpaka inabakia mwezi mmoja ndio sasa anatafuta suruali yake, anatafuta kanzu yake, anatafuta pantaloni yake, anakuja msikitini, anataka uongozi, atoe adhana, amalizie katika kheri. Lakini Allah amesiri wa uhai aliyokupa kwa muda, usijue ni miaka mingapi, kisha anakutazama anytime, utafanyaje? Kuna watu ndio unaona maisha yao yanaishia kila namna, kuna kadhaa na kadari nyingi, lakini muhimu mtu mwenye akili na kuyafahamu maneno haya ni yule ameshikamana na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Al-Hayyul Qayyum, yeye ndio mwenye kutoa uhai kwa viumbe wake kwa muda maalum, na inshallah kwa ahadi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ikiwa sisi ni watu wa janna, basi tutakaa milele na uhai, atatupa uhai wa milele, ambao huo uhai wa milele hautolingana na uhai wa Allah Subhanahu wa Ta'ala usiokuwa na mwanzo wala mwisho. Wetu na mwanzo na mwisho ndio tena hakuna. Allah anajalia hakuna nihaya. Kwa hiyo uhai uliopewa wewe, ima utautumikia katika sehemu mbili, imma aljanna wa imma jahannam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tunusuru sio miongoni mwa watu wa jahannam, bali atujalie tu miongoni mwa watu wa janna. Ndio Alhayyul Qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Usingizi wa kupepesa, annaumul khafif, hauwezi kumchukua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amejalia usingizi ni makhluk na yeye ndiyo khaliq. Haiwezekani usingizi kama makhluk umchukue muumbaji wa usingizi, haiwezekani kabisa. Lakini kwa viumbe inawezekana. Kitu umekitengeneza mwenyewe, umekifuga mwenyewe, kikakuletea madhara, kwa sababu wewe sio khaliq. Hawezi kuniambia umetengeneza gari alafu kaweka speed eti kaa pale haitokugonga kwa sababu wewe ndio khalikuha, wewe ndio umetengeneza hiyo gari. Inakugonga vizuri na wala haina habari wala haiji hospitali kukutembelea. Lakini kwa Allah tofauti. Kwa hiyo Allah ametufundisha la ta'khudhuhu, ni fi'lu mudhari hapa, la ta'khudhuhu sinatun, umechukua sifa ya kike ta'khudhu, kwamba usingizi huo unapita kwa watu, ni kiumbe kinakuja, ndio maana yake la ta'khudhu. Kwa hiyo kinakuja kwako tayari, ndio kazi yake hiyo, ndio makhluku ya Allah, kinakuja kwako basi, na hujui kinapita wapi, ni yeye mwenyewe anajua, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam ajui, ni Allah subhanahu.